Naitwa Esther Amosi Mwakalinga. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi FRAT ambayo imefanyika leo hapa mjini Dodoma. Jumla ya wapiga kura wetu tulikuwa na wapiga kura 70 na kulikuwa na nafasi mbalimbali za kugombea. Lakini katika nafasi ya katibu mkuu kulikuwa kuna wagombea wawili ambao walikuwa ni Israeli Njunwa Mjuni pamoja na Charles Matthew Ndagala. Katika kupiga kura, huyu bwana anaitwa Israeli Njunwa Mjuni alipata kura 11, Charles Matthew Ndagala alipata kura 57 na kura zilizoharibika ni kura 2. Katika nafasi ya mwenyekiti msaidizi FRAT Taifa tulikuwa na mgombea mmoja ambaye ni bwana Emmanuel Yotham Chaula, ambaye bwana huyu alipata kura 65. Kura za hapana zilikuwa ni 4 na moja ndio iliharibika. Katika nafasi ya mwenyekiti FRAT Taifa tulikuwa na wagombea watatu: Joseph John Mapunda, Joseph Deu Bulali na Omari Isaac Abdul Kadir. Katika nafasi hizi, baada ya kupiga kura, ilionekana kwamba wagombea wawili hawakufika katika ile asilimia zaidi ya 50 ambayo katiba inaitaka. Hivyo matokeo ilibidi wapiga kura waweze kurudia tena kupiga kura ili kuweza kupata majibu sahihi. Katika nafasi hii Bwana Joseph John Mapunda pamoja na Bwana Omar Isaac ndio alirudia tena kupiga kura. Wajumbe alirudia tena kupiga kura kwa ajili yao, ambapo Bwana Joseph Mapunda alipata kura 19, Bwana Omar Isaac Abdul Kadir alipata kura 51, na hivyo kamati imependa kumtangaza Bwana Omar Isaac Abdul Kadir kama mwenyekiti wa FRAT Taifa. Na kwa upande wa nafasi ya mwenyekiti msaidizi, kamati yangu iliweza kumchagua baada ya kuhesabu kura, Bwana Emmanuel Yotham Chaula ndio alikuwa mshindi wetu, ambaye kwa nafasi hiyo alikuwa peke yake. Na kwa nafasi ya katibu mkuu tumemtangaza Bwana Charles Matthew Ndagala kama mshindi katika nafasi hiyo.